Wangu. Nani kachukua mkoba wangu? Mkoba wangu!
Umepata? Umemdondosha kama mzigo. Lete huo mkoba haraka.
Ao, ao, ae, ae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Omi! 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 Omi!
Oh, baza vipi?
Fresh. Umeshindaje?
Ya, fresh.
Omi. Hivi katika picha zako hujanionea mtu yoyote kachukua mkoba wangu? Maana nimepoteza mkoba wa kazi.
Mkoba? Kama unavyonifahamu mimi. Yaani mimi na masuala ya uganga wako kaka ni vitu viwili tofauti. Kiufupi mimi sijamuona mtu aliyebeba mkoba.
Hii ni hatari sasa. Tena ni hatari kubwa sana. Endapo ule mkoba ukifika mikononi mwa watu wabaya, basi utaleta hatari kwa kila mtu.
Unamaanisha nini?
Ule mkoba wangu wa kazi una masharti mazito.
Ae, ae, ao, ao,
Harakati.
ae.
Niambie ndugu yangu. Mwanangu sasa hivi maisha magumu sana yani. Yaani hapa cha msingi mwanangu, tufanye linalowezekana tupate kazi mwanangu.
Unajua Omi unanifurahisha kweli yani. Labda nikuondoe hofu ndugu yangu kuhusu kazi. Yaani usipate tabu kabisa, yani tusubirie sisi kupata maua yetu tu. Mchongo shakaa sawa, kila kitu shaweka, dili shakaa sawa. Yaani sisi bado kwa watu kwenye watu kwenye mtaa wetu. Tunakuwa madoni. Yaani kuhusu ondoa shaka kabisa Omi.
Hivi unakiona unachokiongea wewe?
Nakwambiaje? Kuhusu masuala, yani masuala yayo maisha, usio na mawazo saizi. Yaani maisha burudani na muda si mrefu tutakuwa watu kwenye watu.
Na vipi?
Yaani sio nakiongea bla bla tu mradi naongea. Na dili bonge na dili. Tulia sasa. Ndio mwisho.
Nini huko?
Acha ushamba. Nimekwambia tutatoboa, tutakuwa watu kwenye watu. Huu ndo mchongo.
Da! Vijana wajinga sana, hawajui walichokishika mikononi mwao. Sasa maafa makubwa sana yatatokea.
Ae, ao, ao, ae, ae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake.
Ah, mzee Ubwa.
Habari.
Salama, vipi wewe?
Kwema? Salama. Mkoba ushaanza kazi yake. Yatubidi tujitahidi tutafute turudishe kwa mwenye nao. Vinginevyo tutaleta maafa makubwa sana katika kijiji chetu kama tusipotafuta na kurudisha.
Sawa. Basi ni vyema tuifanye hiyo kazi kwa haraka. Inabidi tujitahidi tuhakikishe mkoba unarudi kwa mwenyewe. Haya. Basi kwa heri.
Haya, sawa, tufanye jitihada.
Haya.
Ae, ae, ao, ao, ae, ae,
Mzee Ubwa, huu ndo mkoba uliokuwa unautaka eh?
ao.
Wewe kijana, hakuna unachokijua.
Ah, Mzee Ubwa, acha utani bwana. Nipatie nguvu. Nahitaji niwe mkubwa.
Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Hivi kaka, utaendelea kunidanganya hadi lini?
Nilishakwambia kwamba yale mavazi ni mavazi kama mavazi mengine tu.
Kaka, mimi ni mtu mzima na nina akili. Yale mavazi huwa wanavaa watu ambao ni washirikina aidha waganga. Kwa hiyo unataka kuniambia kakangu siku hizi ni mganga? Na kama sio mganga, ni mshirikina.
Ushirikina. Hivi ndugu wangu, unavyoniangalia mimi, ile way jinsi ambavyo nilivyo na utajiri ambao nilikopo nao, nawezaje kuwa mshirikina? Na nani na ushirikina?
Kaka, ushirikina hauna faida. Mwisho wa siku utakuja kuniua mimi humu ndani. Utapata faida gani? Uchawi hauna faida kaka.
Inatosha sasa. Naona unanipanda kichwani, si ndio?
Mimi na wewe ndani, anayepaswa kuwa na mamlaka ni nani? Alafu nimeshakwambia nikiwa katika swala zangu sipendi habari ya kufuatiliwa fuatiliwa. Na endapo narudia tena, kichwa chako kitakuwa hali yangu.
Brother,
Mwambie mdogo wangu.
naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka Omari, unaweza ukaniuliza.
Kwani huu mkoba una nguvu gani? Au una nguvu kiasi gani mpaka kukupelekea wewe kuwa katika hali hiyo?
Omari, ule mkoba ni mkoba wa kichawi na una roho za watu za miaka mingi sana. Endapo ule mkoba ukichukuliwa na mtu asiyejua kuutumia, unaweza ukaleta maafa kwetu, hata kwa jamii nzima. Hawa watu unaoona katika hiki kijiji chetu chote, kila mmoja atapata madhara endapo ule mkoba hautodhibitiwa mapema.
Mkoba wenye roho za watu? Na kwa nini wakakupa wewe?
Mdogo wangu, hata mimi sikujua kama huu mkoba utakuja kuwa mzigo wa mauti kwangu. Natamani huu mkoba utoke katika mikono yangu sasa, kwa sababu naiona dhoruba kubwa ipo mbele yangu.
Sasa tunafanyaje?
Wacha tuone nini kitatokea, tutajua nini cha kufanya.
Aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki.
Nipe nguvu, nahitaji kuwa mkubwa, dunia yote iniogope.
Tony, umechagua njia ambayo hauwezi kurudi.
Sijali, nahitaji kumshinda kila mtu.
Tony, utakuwa mtumwa wa nguvu za giza, huwezi kumshinda kila mtu.
Tony, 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 umepatwa na nini?
Sasa ni mtu mpya. Siogopi tena.
Umepatwa na nini?
Tony, nguvu hizo ni kubwa sana, hautaweza kuzihimili katika mwili wako. Ibra, inabidi upambane kumdhibiti Tony, vinginevyo hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kumdhibiti Tony. Maafa makubwa sana yanaweza kutokea katika kijiji chetu.
Omi, hili swala hatuwezi kulifumbia macho. Huu mkoba hautakiwi kukaa kwa Tomi kwa muda mrefu, kwa sababu utakuja kuleta madhara. Kinachotakiwa tukifanye, huu mkoba turudishe kwa mzee Ubwa haraka iwezekanavyo.
Ni kweli. Lakini tutaanzia wapi?
Hapa cha kufanya, tumtafute kwanza mzee Ubwa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa. Oh. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane.
Kaka, sidhani kama huku tunakwenda kuwa ni sehemu sahihi sana. Yaani hapa ni porini kabisa.
Omi mdogo wangu, hatuna budi, lazima tuhakikishe mkoba unarudi kwa mwenyewe. Bila hivyo kuna mtu ataenda kupotea hapa.
Sasa mbona tunaendelea kupotea? Hata mwanga huonekani.
Hata dalili ya jengo lolote halionekani. Tutaendelea kutembea mpaka saa ngapi au mpaka lini?
Mkoba huu haukupaswa kushikwa na mtu wa kawaida, lakini nyinyi mliuchezea. Sasa umepata mwenyewe.
Sawa mzee, lakini tunaweza kuuzuia kwa sababu hatutaki Tony aingie katika matatizo tena.
Kupotea kumeshaanza. Kila aliyoshika mkoba huu atapata anachostahili.
Unamaanisha nini mzee?
Inabidi mmoja wenu atolewe kafara ili mkoba huu upungue nguvu.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.